Naam Mkude.
Nikitoka Marekani habari ya kurudi Morogoro sasa full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Sasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni?
Eh.
Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
We tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni. Stani.
Niambie.
Mwaka huu bwana kilimo kimenikubali.
Aha.
Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Ah. Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache.
Aha.
Akili yangu Marekani.
Marekani
Nauli kwanza bei gani Marekani?
kwa ndege au?
Pikipiki.
Wewe, mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini? Na ulisema mwenyewe ka kila kitu.
Sasa ndo uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau majivu, nikuletee.
Kude,
Stani. Niambie.
hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
Leo hujafunga.
kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula. Umekula?
Kwani wewe ulikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Mjomba, talia jioni, baadaye tunafuturu nini?
BWAKILA, magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Mimi sili magimbi na chapati, sifuturu mimi.
Asa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wako kufuturu. Mimi sili sasa, basi tuache tu tuamue moja mchana huu.
Aya basi tutakula chips na kuku.
Sina kuku futari wapi? Na bwana mimi sili, kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Baadaye vipi nawe mjomba bwana, jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba stai.
Anko BWAKILA,
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga start gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba wewe ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa hapa alokaa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe. Mjomba. Mjomba wangu Stani.
Nakusikia BWAKILA.
Mimi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sinywi sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri azana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende, ukioga najua utakunywa maji.
Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni. Oh, umejuaje mjomba?
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa mimi si uniache nimalizie utoto wangu.
Stani, mbona watu wako wasumbufu bwana, vuruga vuruga hapa.
Niambie. Watu gani?
We si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena, filamu na gari yangu wapi na wapi
Ha, kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
tena?
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Ah. Aha. Kweli.
We kichogo kiko wapi? Kichwa chako kina kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi?
Bwakila we,
Baba we.
kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini?
Hey.
Mimi
Baba huyo unanitega hapo sasa, unataka kunifumue mikofi. Upo na nani kwani?
nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana we kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, nchanganyikiwe basi njue moja.
Bwakila we,
Mjukuu wa mzee Simba.
hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Aya, uwenaka basi kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo, ni jembe.
Mimi usalama mwenzi.
Upo Magomeni usalama?
Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Usiacha kwa box. Umpelelezi. Bakwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba ujue.
Kajenga nyumba.
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Hela kapatana.
Bwakila,
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alokuambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwani wewe hautaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tuseme hivyo hivyo.
Bwakila.
Baba Rabeka,
Bwakila we. Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti ya mbalimbali.
sina kusikia sasa, naye ushaanza.
So kwa sababu niko Marekani uache kufunga mwezi Shabani, kesho kuta mwezi wa Ramadhani, ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Wewe maswali yako mbona mstuko mstuko?
Shuaini Bwakila hukufunga mwaka jana, na mimi sifungi.
Basi tuzifunge.
Mkude,
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
gari huko Marekani bei gani?
Gari
Ah.
unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua laba huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Mkude, hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kuwa serious.
Laba nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona?
Ah, niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua laba unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple.
Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97.2.